Habari, naitwa Timotheo, natokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital Limited. Na mbele yangu hapa kuna fursa, na hii ni fursa kwa ajili ya wanaofanya kilimo cha mazao, especially mazao ya nafaka, kwa sababu kifaa hiki kinaitwa Digtal Moisture Meter na kazi yake ni kupima unyevu katika mazao, yani moisture content katika mazao. Sasa kwa nini kuna umuhimu wa kumiliki kifaa hiki? Kifaa hiki ni cha muhimu sana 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 kwa wale ambao wanafanya biashara ya mazao, kwa wale ambao wana store mazao, kwa sababu zao mpaka ukalistore lazima kuna kiasi fulani cha unyevu kiwe kimezingatiwa. Sasa mashine hii ina uwezo wa kukusaidia wewe kuhifadhi mazao yako katika hali ya usalama zaidi, kwa sababu ukihifadhi mazao ambayo yanakuwa yana unyevu ambao unakuwa ni mkubwa, inakuwa ni issue, kwa sababu yanaweza yakaharibika na ukapata hasara tofauti na ulivyokuwa umetegemea kwamba utapata faida. Sasa ukiwa na kifaa hiki kitaweza kukusaidia katika mambo mengi na kina uwezo wa kupima unyevu wa mazao mbalimbali. Nikijaribu kutizama hapa, kifaa chetu kimeorodhesha baadhi ya mazao ambayo unaweza ukapima ule unyevu wake au moisture content. Zao la kwanza kuna mahindi, kuna karanga, kuna alizeti, kuna soya, kuna mbaazi, kuna korosho, kuna maharage pia. Kwa hiyo mazao yote haya una uwezo wa kuyapima na kupata moisture content yake. Sasa faida nyingine ya kuwa na kifaa hiki kwamba wanunuzi walio wengi huwa hawanunui tu mazao, bali wanaangalia moisture content. Kwa hiyo moisture content ikiwa katika kiwango ambacho kinahitajika, unaweza kupata fedha nzuri katika biashara yako. Lakini moisture ikiwa iko juu sana, I say fedha ambayo utakuja kupewa hapo ni ndogo. Kwa hiyo ukiwa na kifaa hiki una uwezo wa kukausha mazao yako na kujaribu kuyapima kwamba yako katika standard ambayo inahitajika sokoni. Usikose kifaa hiki, vinapatikana vingi vya kutosha ofisini kwetu. Wasiliana na sisi kwa mawasiliano ambayo yanaonekana hapo katika skrini yako. Ni kifaa ambacho portable, kinakuja na begi yake, inamaanisha kitakuwa kinaishi humu kwa ajili ya usalama zaidi. Katika ishu ya mazao kwamba inakuwa inahitaji nini? Kwa mfano hapa mimi nina maharage, nahitaji kupima maharage. Sasa hiki kifaa chetu kinakuwa kinahitaji kiasi fulani cha maharage ili tuweze kupima tupate ile moisture content ama unyevu katika maharage yetu. Sasa nikijaribu kusoma hapa inasema maharage ambayo yanahitajika yawekwe humu ni gramu 150. Sasa gramu 150 utaipimaje? Tunakuwa tuna mzani huwa hapa ambao unatakiwa uzitafute hizo gramu 150 na ndipo uweke humu na uweze kupima. Naam, na hapa ninakwenda kupima unyevu wa maharage, kwamba nina sampo yangu ya maharage hapa, nataka tupime tuweze kuona je, maharage haya ni sahihi kuingia sokoni au maharage haya ni sahihi katika ishu ya biashara ya mazao, kwamba niweze kupata faida nzuri. Mfano mimi ni mkulima na maharage yangu ni haya hapa, nataka niingie sokoni. Je, sokoni naingiaje? Sasa nataka nijaribu kukuonyesha namna ambavyo kifaa chetu kinafanya kazi, na hapa nimekwisha kupima tayari katika mzani, na hii ni gramu 150. Naam, kama inavyoonekana hapo tayari maharage yako kwenye kifaa chetu, na hapa nimekiweka tayari, yameshaingia kwenye kifaa chetu. Sasa nakwenda kuangalia hiyo moisture content ya maharage inakuwa ni ngapi, na kama inavyoonekana maharage, sampo yangu ya maharage hapa inaonyesha ni 16.4.5, inacheza hapo 16.4.5, na Hiko ndo kiwango sahihi cha moisture content ama unyevu katika maharage ambayo yanakuwa yako vizuri kwa ajili ya kuhifadhiwa kwenye ghala ama mazuri zaidi kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo fedha ambayo utaipata katika moisture content hii ama unyevu huu ni fedha nzuri. Tofauti na hapo, lazima pia fedha ifanyaje, iweze kusheki. Aidha unaweza ukapata fedha ndogo zaidi. Na baada ya kumaliza shughuli yako ya kufanya hiyo testing au kwa ajili ya kupima moisture content au baada ya kupima unyevu katika zao lako, unaweza ukaisafisha mashine yako vizuri na ukairudishia katika kifungashio chake ama pakeji yake na ikakaa vizuri kama inavyoonekana, na ukafunga vizuri na zipu yake, na basi inakuwa iko tayari kwa ajili ya kuhifadhiwa na inahifadhiwa vizuri kama unavyoweza kuona. Na hiki ni kibegi kwamba unaweza ukawa unaenda nacho kama ni unafanya biashara ya ununuzi wa mazao, basi ukawa nacho sehemu yoyote, kwa sababu kinabebeka vizuri, kiko katika mfumo mzuri, unaweza ukatembea nacho muda wote kama inavyoonekana, kiko sawa, kiko vizuri. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha sana, karibu Tanzania Kilimo Digital Limited. Na pia muhimu zaidi, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube, kwa sababu huko kuna mambo mengi mazuri kama haya. Na unaposubscribe pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza kuhusiana na kilimo cha kisasa, ufugaji wa kisasa na biashara zote ambazo zinatokana na kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tunapenda kukaribisha sana kwetu, karibu kwetu. Sisi tunaamini kilimo biashara ni fursa. Karibu sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.